Jamii imetakiwa kujenga mazingira wezeshi kwa ajili ya kumlinda mtoto wa kike ili aweze kuepukana na mfumo kandamizi kama vile sheria mbovu, sera za ubaguzi pamoja na mila potofu, ambapo vyote kwa pamoja vimetajwa kurudisha nyuma juhudi za kumwondoa mtoto wa kike katika harakati za kuleta maendeleo kwenye jamii ikiwemo usawa wa kijinsia. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson wakati akihitimisha kongamano la siku mbili linalojulikana kama Sauti za Wasichana lililoandaliwa na Shirika la Utu wa Mtoto CDF kwa kushirikiana na Chuo Kikuu Kishiriki cha Dar es Salaam DUCE chini ya ufadhili wa Ubalozi wa Uswidi Tanzania.
Mambo ya kuyafanyia kazi, mojawapo imeelezwa kuhusu marekebisho ya sera na sheria kandamizi zinazoathiri wanawake na hususan zile za urithi kimila. Hili niseme, sisi wanasiasa hupenda kusema tumechukua tutalifanyia kazi, lakini niwaambie tu hata hili tunalifahamu na liko kwenye mchakato mzuri kabisa, na sisi tunalipigia kelele kwa sababu kila mtu anatakiwa apate haki stahili kwenye jamii, na zile mila zote ambazo kwa namna moja au nyingine zinazoleta tofauti kati ya mtoto wa kike na wa kiume kwa namna ya kumkandamiza mtoto wa kike, sisi tunazifanyia kazi, pamoja na kwamba inaweza ikachukua muda, lakini muwe na uhakika wanawake wenzenu waliowatangulia kidogo kwenye ubinti wanajisikia hivyo pia kwa kuona namna ambavyo jamii yetu inawaonea wanawake, hasa wajane wanapokuwa mazingira kama hayo.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa CDF Lenista Byarugaba amesema kuwa ameandaa kongamano hilo kwa ajili ya kuangazia fursa na changamoto mbalimbali zinazowakumba watoto wa kike nchini, ikiwemo masuala kadhaa yanayogusa ustawi wa wasichana nchini Tanzania kama vile changamoto ya wasichana na uongozi pamoja na vitendo mbalimbali vya ukatili wa kijinsia vinavyowakumba watoto wa kike sawia na masuala ya haki ya afya ya uzazi.
Na lengo kuu la kongamano hili ni kuwaleta wasichana pamoja, waweze kukaa pamoja, kubadilishana uzoefu katika changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo, na mwisho wa siku waje na mapendekezo ambayo yatasaidia kubadili fikra za wasichana wenzao, lakini vile vile jamii kwa ujumla na serikali, ili waweze kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakalindwa hao watoto wa kike na kuweza kuleta mabadiliko kwenye jamii yao, hasa katika masuala ya uongozi.
Katika kongamano hilo la siku mbili ambalo lilianza tangu Oktoba 9 na kumalizika leo Oktoba 10, likiwa na kauli mbiu inayosema kuwa binti onyesha uwezo wako kuleta mabadiliko katika jamii, limehudhuriwa na wadau mbalimbali wakiwemo wanaharakati wa haki za watoto wa kike, wasomi, wanadiplomasia pamoja na viongozi wa serikali. Kongamano hilo limefanyika kuelekea siku ya mtoto wa kike duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka ifikapo Oktoba 11. Joseph Gande wa Watetezi TV, Dar es Salaam.